Na kuna jambo ambalo nilisahau kusema.
Naam.
Senator Cherargei asipite kando akisema kwamba kule Migori kelele iliyofanywa ilikuwa ni vita vya kisiasa vya wenyeji wa kule. Aangalie ukweli ni kwamba wananchi, si Migori si Rongo peke yake, ni mahali kwingi sana nchini ambako hawakutaka kusikia hotuba ya rais, na ni kwa sababu kadhaa. Mwanzo ni ahadi ambazo hazitimizwi. Pili, ni kule kutovumiliana, kwa sababu wananchi wameona kwamba rais wetu William Ruto yeye alivumiliwa vizuri sana na Rais Uhuru Kenyatta, lakini yeye hata miaka miwili hangeweza kumvumilia mwenzake Rigathi Gachagua. Na wananchi wanaangalia haya, ndio sababu hawataki kusomewa hotuba ya rais. Wameona vile rais na wandani wake wa karibu wanavyopigana na makanisa, na Wakenya ni watu ambao ni waumini, ni watu wanaamini Mungu, na wanajua Rais Ruto alisaidiwa na makanisa sana kupata kushika hatamu za uongozi. Na kwa hivyo Wakenya wamechoka kwa sababu ya mambo haya na mengine mengi, ushuru, kulazimishwa, kutoheshimika. Eti unaambiwa kama wewe hujawahi kufika katika uwanja wa kimataifa hufai kuzungumzia chochote kule. Na kwa hivyo haya mambo na mengine yamechosha watu. Kwa hivyo kilichofanyika Rongo ni jambo ambalo linafanyika katika sehemu nyingi za nchi, kwa sababu wananchi wanaona kwamba rais hatimilizi ama hatimizi ahadi zake.
Naam.
Na kwa hivyo seneta mwenzangu Cherargei, rafiki yangu, usifiche kichwa chako mchangani ndugu yangu.
Naam.
Amka uone ukweli, ujue mambo hayaendi yanavyofaa kwenda.
Naam, asante sana.